A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Ujumbe kutoka kwa Allahu subhanahu wa ta'ala kupitia wahy kwa shahidi wake Ruqhayya binti Muhammad. Na ujumbe huu ni wa tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2024. Na ujumbe unasema kama ifuatavyo. Bismillahir rahmanir rahim. Enyi waja wangu, mnajua jinsi gani mimi Allah ninavyotoa ujumbe wangu na shahidi wangu Ruqhayya anauandika, na kumbukumbu yake ni nzuri sana katika kukumbuka ujumbe wangu. Enyi waja wangu, mnajua jinsi fitna ya Dajjali itakavyokuwa kubwa na uovu wa Dajjali. Mimi nimewaonyesha Kasim na shahidi wangu jinsi alivyo Dajjali halisi, ambaye atawaua watu atakaokutana nao popote pale, ndani ya nyumba iliyofungwa, ndani ya chumba kilichofungwa, hata ndani ya mto wako wa kulalia atakuwa ndani yake, na atawaingilia kingono wanaume na wanawake anaowakuta, na atawaua mara tu akitimiza haja yake. Na mnajua nguvu zake ni kubwa na ajabu sana, hamtaweza kuzikabili isipokuwa wale ambao wamelindwa na ulinzi wangu wa juu kabisa, wale wanaofuata mwito wangu na wanaofuata amri zangu na sheria zangu. Na hamtaweza kufikiri jinsi gani mimi Allah nitawaokoa, kwa sababu akili zenu zimejaa shirki. Mnaamini zaidi nguvu za Dajjal na udanganyifu wake kuliko uwezo wangu. Jinsi gani mimi Allah nitawaokoa waja wangu. Natoa mwito kwa usalama kwa ajili yenu, na mtanipinga mimi Allah nikiinena kama kwa Mariam kwangu na kama kwa Musa kwangu. Mtapokea zaidi jinsi mtakavyokabiliana na Dajjal kwa nguvu zake kubwa kuliko kuwaokoa na mwito wangu. Mtapendelea kumshusha shahidi wangu jinsi anavyopata habari kuliko jinsi nyinyi na familia zenu mtakavyokufa mikononi mwa Dajjal, kwa sababu ushuhuda wangu ni bora zaidi kwenu kuliko uovu wa Dajjal kwa ajili yenu. Enyi umma mnaotafuta makosa na kuchunguza jinsi mimi ninavyoshuhudia kwa shahidi wangu, mimi Allah ninawaambia nyote, shahidi wangu anapata habari kutoka kwangu moja kwa moja katika moyo wake kama Musa alayhi salam. Je, mnapinga uwezo wangu? Njoo kwangu mnipinge mimi Allah. Nyinyi watumwa wa Dajjal mtakuwa mnaendelea kuchunguza na kutaka kumshusha. Ninawaambia nyote, hamtaweza kuhisi ile roho niliyoiondoa kwa shahidi wangu Ruqhayya, na akahisi raha ya kufa kishahidi, nami nikamrudisha na nikatoa ushahidi wangu pamoja na mumewe. Je, mnaweza kupinga hayo? Hapana, mtapinga uwezo wangu jinsi gani mimi Allah ninavyotoa ujumbe wangu kwake. Na mimi Allah najua yote na kilicho ndani ya moyo wako. Ninaleta janga kubwa siku zijazo. Pia mnapinga uwezo wangu na mtajua mmekufuru na ushahidi wangu ni wa kweli, lakini kila kitu kitakuwa kimeangamia na nimeufunga mlango wa msamaha wangu. Ewe Ruqhayya, waambie wale ambao watakaotaka mabishano nawe, na ni sawa na wao kubishana na uwezo wangu. Fungua Suratul Muhammad aya ya 25. Bismillahir Rahmanir Rahim inamaanisha hakika wale wanaogeuka nyuma baada ya uongofu kuwajia, shetani amewashawishi na amewapandikizia matumaini ya uongo. Hivi karibuni mtashuhudia ukuu wangu na mtahisi kuwa mimi ni mwenye nguvu zaidi kuliko Dajjal atakayewaamsha na kuwaua kwa hila zake. Dua mwishoni mwa kila neno la Allah na hadithi za Mtume. Suratul Bakara aya ya 5. Soma ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Ina maana hao ndio waliopata mwongozo kutoka kwa Mola wao na hao ndio waliofanikiwa. Sema amin ya Allah ya Samiu ya Bashir. Sema alhamdulillah. Wabillahi tawfik. Subhanal Quddus, subhanallahi alazim, wastaghfirullahi alazim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.